Kikao kamambe, wajumbe karibuni kwenye kikao kamambe, tujadili mambo kwa maendeleo. Haya, hicho hicho wanapenda, tujadili mambo kwa maendeleo. Haya, hicho hicho
Ndugu mwenyekiti wa kikao chetu, viongozi mbalimbali wa kamati ya siasa ya jimbo la Chumbuni na viongozi wote waliohudhuria katika ziara hii, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kabla ya kusema chochote, kwanza niwaombe ndugu viongozi mliohudhuria katika ziara hii, mtambue kwamba hii ziara imefika na wasemaji sio sisi tuliokaa kitako huko nyuma. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, tusikilize ugeni uliokuja walichotuletea. CCM oye! Baada ya hayo machache, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kikao hichi kwanza tufungulie kikao chetu ili tuweze kuendelea na utaratibu.
Mapinduzi! Mapinduzi! Hinda tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Kama noma, kama mbwai. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, Kaimu mwenyekiti wa jimbo hili la Chumbuni, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani, wajumbe ya siasa mkoa mzima, pamoja na wajumbe kuu ya CCM mkoa huu, wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Amani pamoja na sekretarieti yake. Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, asubuhi nilikwambia katibu ana dharura na bado anaendelea tena na kuwa na dharura ya kiafya zaidi. Kwa hiyo tutaendelea na utaratibu ili kazi za Chama cha Mapinduzi ziendelee kama kawaida. Sasa nitimize wajibu wangu wa kuwatambulisha msafara alioambatana nao kutoka wilaya. Tunaanza na mjumbe wa kamati ya siasa ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya hii ya Amani, kijana mwenzangu Haji Ali Musa, naomba usalimie.
wajumbe tushikamane, tushike dola yeye yeye. Wajumbe tushikamane, tushike dola yeye yeye. Tupange na safu zetu, tushike dola we.
CCM oye! Chumbuni oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini, wajumbe wa NEC waliopitia mkoa wa Mjini, wajumbe wote wa kamati ya siasa mjini, mkoa wa Mjini, ofisa maadili mkoa wa Mjini, Itifaki imezingatiwa. Mwenyekiti, leo uko Chumbuni. Hii ndio Chumbuni. Ukiangalia mkono wako wa kushoto unaona warembo walipopendeza. Hii ndio Chumbuni. Chumbuni iko salama, Chumbuni ina afya, Chumbuni iko vizuri. Kwa hivyo wako tayari kusikiliza yale ambayo umekuja nayo pamoja na kamati yako ili wakafanyie kazi. Lakini nikwambie tu kwamba Chumbuni iko salama. Binadamu, Mwenyezi Mungu atengeneza pepo na moto. Maana kama ingekuwa hakuna moto, maana hakuna tena kitu kingine. Kwa hivyo matatizo madogo madogo yapo kama binadamu, lakini tuko shwari. Kwa hivyo baada ya hayo machache niseme kwamba tuendelee na utaratibu. Kamati ya siasa ya mkoa wa Mjini, karibuni Chumbuni. Mwenyekiti, kama unahitaji mchumba, warembo wapo. Kama mwanao yupo, warembo wapo. Asante sana.
Wajumbe wote twende pamoja
Unakuja ama tumekuja kwa ajili kusema na kuzungumza kama kufanikisha kazi za Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi tumeshamaliza. Sasa hivi tufanyeni kazi za Chama cha Mapinduzi, kazi ambazo tumeziomba kupitia fomu zetu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu atujalia sisi humu tuliokuwemo ndio tumepata na kazi hizo. Tuzifanye kazi za Chama cha Mapinduzi, tusifanye kazi ya mtu. Mtu kisha kuchukua, kisha kufikisha, chukua nafasi hii, kakufikisha hapa, umepigiwa debe mpaka umefika, umepata nafasi hii. Sasa hivi simamia kutekeleza yaliyokuwemo humu ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, yalokuwemo humu ndani ya kanuni za Chama cha Mapinduzi humu ndio uyafanye. Usifanye tena yale ambayo unapewa maelekezo na mtu, yatatuharibia na kutuharibia chama. Hasa hapa Chumbuni tunapenda kufanya kazi za watu, mbunge, mwakilishi, mbunge, mwakilishi. Hamfanyi kazi za Chama cha Mapinduzi, hamfanyi kazi za Chama cha Mapinduzi, mnafanya kazi za mbunge, za mwakilishi. Mwakilishi na mbunge hawa hapa, wao wenyewe ukiwakuta wanazungumza, wanacheka furaha kama Simba na Yanga. Sisi tuna wapenzi tunaumia, wachezaji wanafurahika. Wakishakumaliza kushatoka mle wanakuambiana wapi twenzetu, wanakutana klabu, wanamaliza mambo yao na lakini wapi hawa hapa wanakutana huko wanazungumza na wanapanga. Mimi sijawahi kuona kugombana wala kwa nini, wanafanya kazi nzuri. Leo huyu hapa leo aliita mpaka kisima cha maji kile kule na kukizindua, kiligoma sijui leo ngapi. Leo kaita mafundi na leo mmeona mapita kwenye klipu mbalimbali anafanya kazi. Lakini leo mbunge anafanya lake, mwakilishi anafanya lake. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mpo, hamwaelekezi. Kama huku tunakokwenda siko, twendeni hapa. Mimi hapa uchaguzi wa chama, waulize makatibu wote wa chama na wa matawi wadi na katibu wa jimbo. Niliita ofisini kwangu saa 10 za jioni, tukajifungia mpaka 12 naingia saa 1. Na wasugua wao tu. Kafanyeni kazi za Chama cha Mapinduzi, kafanyeni haki kutekeleza katika kutafuta viongozi. Mtakuja kukosana hapa, wengine watakosa hapa, wengine mtawakosa na wazuri hapa. Leo katibu Musa yuko hapa, kapigwa kule, kwa sababu hawa hawa walimwita katibu Musa, akamwambia katibu Tate katuambia jambo la msingi, tuite tuambie, tukubaliane hapa. Musa hajaita hata siku moja hawa kuwaunganisha, hajaita kuwaunganisha hawa. Leo alimuona kama yeye ndo mbaya, akampiga kule. CCM oye! Mliyajua haya. Sasa na haya mnayataka kwa mbunge na mwakilishi atokee haya? Yatatokea. Mamangu mwanamke atatokea haya.
Kwa sababu hamtaki kuwa pamoja, hamtaki kuwaunganisha. Waache tofauti zao, wote tunawapenda. Hakuna hata mmoja katika hawa. Huyu mara ya kwanza anachaguliwa kuwa kamanda wa jimbo la Mwembe Makumbi, mimi nikiwa mhamasishaji wa wilaya ya Mjini. Huyu ndio nilopitisha kamati ya utekelezaji kumteua huyu. Huyu alikuwa mwenyekiti wangu wa mkoa Kaskazini, mimi katibu wa vijana mkoa wa Kaskazini, huyu mwenyekiti wangu. Nani anajua kuliko mimi hawa? CCM oye! Hawa kwa hiyo mimi nawajua utandu na ukoko hawa. Hivyo mlivyowapenda nyie, na mimi nawapenda sana na wananiuma sana. Najua namkosa mmoja, najua namkosa mmoja, kwa sababu nyie ndio mtawakosesha. Yupi atatoka sijui, lakini mmoja atatoka. Na nyie kaeni sawa, kaeni sawa, kaeni sawa. CCM oye! Tunamaliza ziara, tunamaliza ziara, lakini nawaambia CCM oye! Atulieni basi, tusikilizane. Muda mnapoteza unaenda, tutaondoka saa 2 hapa. Manake mimi kazi yangu kufagia njia ili mfalme aje, na yeye mfalme sijui ana mangapi. Manake na leo mmemwambia mwenyekiti hakuna kulea mtoto mficha uchi hazai, hasa ukila.
Nao vijana twende pamoja, nao wazazi twende pamoja, kule Arusha twende pamoja,
Katika ziara yetu hii ya mkoa wa Mjini.
Dar es Salaam twende pamoja.
Sio mwisho wa uchiro, mwisho wa ziara. Ndugu viongozi, sisi ni viongozi ambao tulikuwemo kwenye harakati za chaguzi za Chama cha Mapinduzi, zile chaguzi zilizoanzia ngazi ya shina, tawi, wadi, jimbo, wilaya, mkoa. Sote ilikuwa gurudumu moja, ni wachaguliwa. Kwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushirikiana na wenzetu ambao waliochaguliwa ngazi ambazo hizo nilizozitaja, na sisi kuwa viongozi ndani ya mkoa wetu huu wa Mjini. Tunakushukuruni sana kwa kutuamini, kwa mapenzi yenu makubwa kuturudisha tena madarakani, kuwa na hili gurudumu tuliburure kwa pamoja na tulifikishe salama. Na imani kuchaguliwa kwenu, kuchaguliwa kwetu sisi tuliochagua viongozi ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ushindi tuliopata, tulioshinda sisi ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi ambao umetokana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi ya tatu, kukaa kusikiliza kero za wananchi wetu. Ya nne, kukaa kusikiliza matatizo ya wananchi wetu. Ya tano, lile ambalo tulolichagua kwa ajili tupate serikali yetu ni kuwaagiza viongozi wetu wa dola kutekelezea matakwa tunayotaka ndani ya sehemu zetu husika. Kwa na imani kwamba sote hapa tunataka siasa nzuri, tunataka maisha mazuri. Kwa hiyo tufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio tulioaminiwa na wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia 2022 mpaka 2027. Hapo ndipo mwisho wetu wa kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa awamu hii tuliyochaguliwa. Kwa hiyo kila alochaguliwa ajitambue kwamba yeye ni kiongozi. Uchaguzi wako umekwisha, jitambue wewe sasa ni kiongozi. Wewe ndiyo mwenye dhamana na wewe ndiye ulioaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Na imani tumetaka wenyewe nafasi, kwa sababu utaratibu wa chama chetu, unapotaka nafasi ya chama uchukue fomu ujaze, urejeshe, vikao vikae, vikujadili, vikurudishe, ugombanie, ushinde. Na imani viongozi sote waliokuweko hapa, hilo tumelifanya na tumefanya kwa hiari yetu. Hakuna hata mmoja alokamatwa shingo akaikiwa kisu akaambiwa jaza fomu, akaambiwa tia saini. Tuna imani mtu amefanya kwa hiari yake. Kwa hiyo kama umejaza fomu uwe kiongozi, itumikie nafasi yako uliyopewa. Katibu wangu amesema mengi, amesema kwa jazba, amesema kwa ukali, lakini inampaswa ayaseme yale. Panapotokea matatizo kwenye mkoa wetu, kwenye jimbo letu, yeye ndo wa mwanzo anokamatwa kuhojiwa nini tatizo limetokea. Kwa sisi watu wa Chumbuni hatutaki matatizo. Kwa sababu gani nikasema watu wa Chumbuni hatutaki matatizo? Hatutaki kuwa na sifa mbaya sisi viongozi wapya sasa hivi. Tupate sifa nzuri. Tukipatia sifa nzuri, tunakipatia chama chetu cha Mapinduzi sifa nzuri. Tayari chama chetu kizuri na kinasifiwa ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika, ndani ya dunia. Chama cha Mapinduzi kinajulikana kwa sifa nzuri, kwa siasa safi. Kwa sisi tuwe wasafi kama ilivyo siasa yetu ya Chama cha Mapinduzi. Chama kikisifiwa, umesifiwa wewe. Kwa tusikubali kuja kujiharibia sifa zetu. Na imani sana, kila mtu anahitaji mazuri, kila mtu anataka sifa nzuri. Asiyekubali sifa nzuri, huyo ni shetani, kwa sababu shetani hana sifa nzuri. Kila likiwa baya kwake anasherehekea. Kwa na sisi tusiwe mashetani, tuwe malaika safi kabisa, tupendeze hapa na tukapendeze mbele siku tutakapofufuliwa na Mwenyezi Mungu tupate pepo. Kwa hiyo ndugu viongozi wa jimbo la Chumbuni, tunafahamu kwamba chama chetu kina taratibu nyingi sana. Tumemaliza chaguzi, sasa hivi tunajiandaa na uchaguzi mkuu wa serikali. Tunataka tuwachague madiwani wetu wanatokana ndani ya Chumbuni wawe madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka tuwachague mwakilishi ndani ya jimbo la Chumbuni atokee na Chama cha Mapinduzi. Tunataka tumchague mbunge ndani ya jimbo letu la Chumbuni anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu nimetaja viongozi hawa hapa, uchaguzi utakuwepo tu 2025, na hao ndio watachaguliwa kutoka majimboni. Atachaguliwa diwani hapa wa chama cha aina yoyote ambaye atashinda kwa kura. Atakayeshinda kwa kura, huyo ndiye atakuwa ndo diwani wetu Chumbuni, akiwa CCM, akiwa chama kile, akiwa chama vinavyongine vilivyokuwepo. Akiongoza kwa kura, huyo ndiye atakayekuwa diwani wetu, na mwakilishi hivyo hivyo, na mbunge hivyo hivyo. Sasa kazi yetu sisi sasa tuhakikishe tunasimamisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Nalisema hili kwamba kwa kukumbushana, jimbo hili ni jimbo la Chama cha Mapinduzi, na tangu ianze historia ya vyama vingi bado jimbo hili ni la Chama cha Mapinduzi. Linabadilishwa majina tu, Mwembe Makumbi, Chumbuni, lakini bado ni sisi wana CCM. Na serikali yetu iliamua kwa makusudi kusema sasa hivi tutafute wabunge na wawakilishi kutoka ndani ya majimbo. Historia ya nyuma ilikuwa viongozi hawatoki majimboni. Alikuwa mbunge anatoka wilayani, mwakilishi wilayani, kazi inakwenda. Nakumbuka tangu mwaka 1978 ilikuwa ni hivi. Lakini mwaka 1985 ndipo serikali ikaamua kwa makusudi sasa wabunge na wawakilishi watoke kwenye majimbo. Kumbukumbu kama itakuwa sahihi, jimbo hili la hapa kama itakuwa sahihi, nakumbuka mwakilishi alikuwa Mzee Fadau, mbunge alikuwa Mzee Yusuf, kama kumbukumbu yangu iko sahihi. Kama nimekosea mtaniweka sawa, na imani wazee wapo. Kwa hiyo hii ndio historia yetu tulivyoanzia, na tangu tumeanza mwaka 85 jimbo hili ni jimbo la Chama cha Mapinduzi. Na hapo ilipokuwa hakuna viongozi ndani ya majimbo, kilikuwa chama kiko imara, chama kinakwenda, wananchi wanakwenda na shughuli zao, hakuna mbunge, hakuna mwakilishi ndani ya majimbo. Lakini wameleta wawakilishi na wabunge ndani ya majimbo, chama kinakwenda na kazi zake, shughuli zinafanyika kama kawaida. Sasa wabunge hawa walioletwa, wawakilishi ndani ya majimbo, tuwatumilie vizuri sana ili chama chetu kiwe imara zaidi. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi anatokana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hajileti mwenyewe tu akawa mbunge bila kuchaguliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hajileti mwenyewe mwakilishi hawa akawa mwakilishi bila kuchaguliwa na Chama cha Mapinduzi. Na diwani vile vile hawezi kuja mwenyewe mpaka achaguliwe na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wabunge na wawakilishi, madiwani, mkiheshimu sana Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nikasema hivi? Jimbo la Chumbuni lina historia ndefu sana ya kuwa na mifarakano ndani ya Chama cha Mapinduzi yanatokana na wabunge na wawakilishi. Kilema kipo ndani ya jimbo la Chumbuni, miguu imepinda ndani ya jimbo la Chumbuni, macho hayaoni ndani ya jimbo la Chumbuni, masikio hayasikii ndani ya jimbo la Chumbuni. Tunamchagua kiongozi kwa kura nyingi sana, asilimia kubwa sana ya uchaguzi anashinda kiongozi. Akikamata madaraka tu mifarakano inaanza. Tunasema haya sio kwamba hatuipendi Chumbuni, sio kama tunasingizia. Tunasema haya mnayafanya nyinyi watu wa Chumbuni, mkesha kuyafanya mnakwenda kushtaki juu ofisi kuu na kwenda mbele juu zaidi. Tunashushiwa sisi wenyewe mkoa. Kwa nini yatokee hayo? Tumechaguliwa viongozi wa chama, balozi, mwenyekiti, katibu, mwenezi, mjumbe wa vikao mbalimbali, uje kuyafanya haya mifarakano? Kwa sababu nasema haya, imani ya mbunge, imani ya mwakilishi, aongoze ile jimbo vizuri sana, apate sifa, ndio imani yake. Na ndio maana utaona viongozi wenu, pana siri nika mnaijua, hawa viongozi wanapata pesa kidogo sana za kuongoza hili jimbo, pesa kidogo sana wanopewa za jimbo.
Tunajua pesa anazopewa mbunge, pesa anazopewa mwakilishi za jimbo. Lakini nyenyewe mlivyokuwa hamuoni, hebu tizameni anayofanya mwakilishi na ile pesa anayopewa mwakilishi, kweli inakubaliana, inakwenda sambamba kweli? Pesa anapewa kwa mwaka. Mtizame nyinyi wenyewe, wale ambao wanakwenda nyumbani kwake tu mwakilishi, nipe nipe, hebu jisabuni zinakuwa ngapi kwa mwaka, ambazo hizo mwakilishi hazisemi wala haziandiki. Tizameni mnakwenda kwa mbunge, hodi hodi kuchukua zile mnazochukua na hesabu ya mwaka anazopewa, ambazo hizo haziandiki wala hazisemi. Kwa hiyo viongozi hao wanafanya kazi kwa imani kubwa sana kwa wananchi wao wa jimbo, na ni wajibu wao kufanya yale. Sasa kwa nini viongozi wanakuhudumikieni nyinyi? Viongozi wanakufanyeni kazi nyinyi? Viongozi wanakusimamieni nyinyi. Sasa nyinyi mnaosimamiwa, mnaongozwa, haitoshi, mnaunda makundi ambayo hayamo kwenye katiba yetu hii ya Chama cha Mapinduzi. Mnaunda makundi hayamo kwenye miongozo yetu ya Chama cha Mapinduzi. Umeshaolewa, mume kakwambia usitoke nje, usitoke. Kwa na nyinyi msitoke kwenye katiba yetu hii ya Chama cha Mapinduzi. Mnapotoka kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi mnatusumbua. Jimbo letu la Chumbuni linasemwa vibaya sana kwa mafarakano mikubwa sana ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini mnakubali kusemwa vibaya? Kumsema mtu vibaya ujipange kumsema mtu vibaya. Sasa kwa nini mnaruhusu watu wajipange wakusemeni vibaya? Kwa hiyo tunakwambia, mnakuombeni viongozi wa jimbo la Chumbuni, tubadilike. Tunakwenda kwengine sasa. Tunataka turisiwe sisi na watoto wetu, tuachie urithi mzuri watoto wetu. Hichi chama sio cha mtu binafsi, ni chama cha Chama cha Mapinduzi, wenyewe wanachama. Hapa leo ilikuwa ziara yetu ije tuje tusifiane, tuwe mambo mazuri, tuelekezane mazuri. Lakini ukija Chumbuni kwanza lazima uchimbue kwanza ule ambayo yapo. Yataisha lini mambo haya viongozi? Yataisha lini haya viongozi? Nyinyi ndio viongozi mliokuweko hapa, yatakwisha lini? Na sisi wenye zamana tunataka tuingie kwenye uchaguzi mkuu. Kama hatujaondosha haya, itafika wakati sasa CCM asende kupiga kura, CCM asende kumpigia CCM yake, kwa sababu tunamtengeneza shetani ndani ya jimbo letu awe na nguvu. Wala hakuna mpinzani wa kusumbua jimbo la Chumbuni. Hesabu ya wapinzani tunajua, hesabu ya wana CCM tunaijua. Visingizio mbunge, mwakilishi. Kasema katibu wangu hapa, utawakuta anazungumza mbunge na mwakilishi vizuri, lakini kuna wapambe hawataki kuzungumza vizuri wenyewe kwa wenyewe. Unafanya kazi za mbunge, inakuhusu nini? Utaishia wapi? Unafanya kazi ya mbunge, anasaini yeye, na siku hizi hakuna kusaini, anazikuta ziko benki zishaingia.
Haya hayakusaidieni kitu. Itakuja kufika wakati mtatengeza madudu wenyewe kwa wenyewe, hamwezi kuja kuyabeba. Itafika wakati mtabebeshwa mizigo mizito ambayo mtaenda kutafuta wenyewe, mtashindwa kuibeba na itakupindueni, mtatoka mapovu. Utamwendea mbunge, mwakilishi, umwambie anakufanyia hivi hivi vile, kenda huku kwa mganga huyu, kwa mganga yule, basi na yeye atakwambia nenda kachukue. Inakuwa mambo mnatengeneza wenyewe madudu madudu mpaka yanakuwa makubwa. Alafu utakuta na wabunge na wawakilishi nao wepesi wa kubeba mambo kama yale, kwa sababu mnakuwa mshamzonga mbunge, mshamzonga mwakilishi, mpaka anakuwa anapokea na yeye anasikiliza na yeye anasema mdomoni mwake, unapokea wewe unapeleka kwingine, kwa sababu wao wenyewe kwa wenyewe hawasemani wakikutana, lakini wapambe mkikutana mnasemana. Mimi nilikuwa sijui, nimeona leo kama mwakilishi akimwona mbunge anamwamkia. Nilikuwa sijui kabisa. Mimi naona okay, brother vipi, mambo poa, kumbe anamkiana na mikono kupeana. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Sasa wewe sijui kama unamwamkia mpambe wa mbunge, mpambe wa mwakilishi. Wewe unamwamkia mpambe wa mbunge, mpambe wa mwakilishi? Kwa hiyo viongozi, haya sio mambo tuliyomchagua mbunge na mwakilishi kuyafanya ndani ya majimbo. Kwanza mwakilishi na mbunge nafasi yake ndogo sana kwenye Chama cha Mapinduzi kuliko wewe. Hapa nilipokaa mimi, sipo mimi, akae mwenyekiti wa tawi tu hapo, atakaa na bendera hii. Mbunge, mwakilishi atakaa kule. Haya, mkubwa nani hapa? Mkubwa mwenyekiti wa tawi. Na hii imo ndani ya katiba yetu hii inayotuongoza. Mbunge, mwakilishi ni mjumbe tu humu wa vikao. Atakalochangia mbunge, utalochangia wewe, ndiyo ambayo atafanyiwa kazi. Nafasi ya mbunge ndogo sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Mbunge hana uwezo wa kuita wanachama akajaza ukumbi hata siku moja, ni makosa. Ni lazima akaombe kwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, akaombe, nataka kukutana na wanachama wangu leo, na anaenda kuomba kiongozi, ataka kikao na wenzake, mbunge atakuwa na wanachama, na mujue anataka kuongea mwanachama wao azungumze jambo gani. Ndio utaratibu wetu wa chama. Mnapojiona hapo mlokaa ni sawa sawa na mbunge na mwakilishi kwenye Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana nikakwambieni hapo nyuma kwenye Chama cha Mapinduzi ndani ya majimbo ilikuwa hakuna mbunge wala mwakilishi, na kazi zilikuwa zinakwenda. Sasa nafikiri tusichukue mambo ambayo yalikuwa hayana maana, tuangalie majukumu yetu. Tukiamua kufanya hayo, jimbo hili halitosemwa tena kwa ubaya, itabakia kusemewa mazuri na kusifiwa kwa mazuri. Sasa sijui niseme haya mazuri hamuyataki, sijui haya mazuri hamuyapendi. Mazuri ndio atafanyisha chama chetu kiwe imara, na haya mabaya haya yanaandaliwa, mifarakano inaandaliwa na wenzetu wapinzani Kutuletea sisi tuyapokee. Kwa hiyo wewe ukileta mafarakano ndani ya jimbo, umeleta sera za wapinzani ndani ya vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi. Ukitumwa usitumwe, ukileta sera ya mfarakano ya kugombana tu, umetuletea wewe kutoka sera ya upinzani. 92 hapa tulikuwa CCM watupu. Mwaka 1992 ilikuwa CCM watupu. Vimeanzishwa vyama vingi, wametoka CCM kwenda vyama vingine. Sasa hivi kama CCM imeamua kwa CCM, tunakuomba uwe CCM wa kweli. Utuletee mambo ya Chama cha Mapinduzi ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Usituletee sera za wapinzani ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Aliyokuwa hajitambui, tunaomba ajitambue. Tunataka tunakwenda kwenye uchaguzi, Chama cha Mapinduzi jimbo la Chumbuni liko safi kabisa. Inatakiwa nyinyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkayasemee mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Una balozi wako, ukamsemee balozi wako vizuri sana inavyotakiwa. Balozi wangu mzuri, anafanya kazi vizuri, hodari. Ukamsemee kiongozi wako wa tawi, mwenyekiti wangu wa tawi mzuri, anafanya kazi vizuri, anatuongoza vizuri. Ukamsemee wa wadi, ukamsemee wa jimbo. Haendi vizuri, mwite kwenye vikao. Tunatakiwa tukamsemee mbunge vizuri, tukamsemee mwakilishi vizuri, tukamsemee madiwani vizuri. Hiyo ndo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tumekuja leo, tumezungumza mengi. Katibu wangu kasema mengi sana ya uchungu kabisa, lakini kiasi ayaseme hapa ndani ya jimbo la Chumbuni. Tuachane na mambo tuliyoyarisi kwa viongozi waliopita ya mifarakano. Tuyarisi yale ambayo viongozi waliopita mazuri. Jipime awamu iliyokwisha, kama ulikuwa kiongozi, kama tufanyika mabaya, yaangalie sasa hivi mabaya yale kwa awamu hii hatuyataki. Hii awamu nyingine ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndiye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi sasa hivi. Ona sasa tufanye ufisadi. Naweza mimi kwenda kumwambia Chumbuni bibi fulani babu fulani ndo wakorofi, nikasema hivyo tu, kazi yangu imekwisha. Sasa ole wako itokezee kwangu wewe bibi fulani babu fulani, kwa sababu ukitokezea kesi ya chama ulimwengu mzima unakaa macho wazi kusikiliza hukumu yake itakuwa nini na usaiki wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tusipendelee ubaya wa chama ukakutia katika jimbo lako, ubaya wa chama ukakuta katika wadi yako, ubaya wa chama ukakuta katika tawi lako, ubaya wa chama ukakuta kwenye sheria yako, shina lako, au ubaya wa chama ukakuta katika jumuiya yako. Pendelea uishi kusifiwa kwa mazuri. Ukisifiwa wewe, kimesifiwa chama chetu. Mambo ya uchafu, mambo mabaya tuachane nayo. Mambo ya uchonganishi tuachane nayo. Mambo ya kubagua watu tuachane nayo. Kuna wanachama wengine wa chama cha wanyonge, maskini ya Mungu, wanakipenda chama.
Hawajiweki kundi la mbunge wala kundi la mwakilishi. Mnyonge anakipenda chama, hajiweki kundi la mbunge wala kundi la mwakilishi. Wale wenye kundi wale wanawasema vibaya wanachama wale kwa kusema kwamba hatungi mkono, si wetu. Wako wanachama tunawatambua, hawana kundi la mbunge wala la mwakilishi, wanyonge wanakipenda chama. Lakini hawa mnatia maneno, mnatia maneno kwamba hawa si wetu, hatupendelei upande wetu. Kwa hiyo tunakuombeni wale viongozi wa makundi, tukisema tuwapekue hatuchelewi kuwajua, mnatuharibia chama chetu. Tunataka tuingie kwenye uchaguzi, chama kiko safi ndani ya jimbo la Chumbuni. Hebu tukubaliane, tukubaliane, tuyafunge haya ambayo yaliyotokea, tufungue kurasa mpya. CCM oye! Tukubaliane, tuyafunge haya yaliyokosea, tufungue kurasa mpya mafanikio. Iwe ziara hii iliyokuja hapa leo imeleta mafanikio, isije ziara hii ikaleta mfarakano. Ni jambo jepesi sana kuamua tu mara moja. Uliomnunia mnunuke, alokununia mfurahie. Ulivyoanza kumnunia na leo leo toka kumnunuka, mwe sambamba nyote, mfanye kazi pamoja. Matatizo ya binadamu ni kutatua ni sisi wenyewe binadamu. Kwa tujitahidi sana, tunataka tuingie kwenye uchaguzi mkuu. Viongozi wetu waliokuwepo mkae na hawa ambao wanakutumikieni nyinyi, muwakumbuke hao wanakutumikieni nyinyi. Mmepewa nafasi ya ubunge ni kuwahudumia wananchi wote wa jimbo la Chumbuni. Umepewa nafasi ya uwakilishi kuwahudumia wote viongozi wanachama wa jimbo la Chumbuni, sio kuwahudumia wananchi vipande vipande. Kwa hiyo ndugu viongozi, haya ya kuyafanya ni kazi yetu sisi, haya ni majukumu yetu sisi. Kwa na sisi sasa hivi tutakuwa macho yetu yatashirikiana na watu wa jimbo la Chumbuni. Tumekuja awamu hii sasa hivi, tumechaguliwa, tunakuja kivyengine. Macho yetu yatashirikiana na jimbo la Chumbuni. Tukimwona mtu macho mekundu hayasafiki, hataki kujisafisha, tutajua tunafanyaje. Kwa ndugu viongozi, tumekuja kwenye ziara yetu hii, na isiwe kama ziara hii tu tunasema sisi viongozi wa mkoa tu. Tumekuja kujua matatizo yenu, tumekuja kutoa shukrani, tumekuja kujipanga kivyengine kuingia 2025. Kwa tumesema sisi hapa tutataka na nyinyi lazima tupate yenu ambayo tushirikiane kwa pamoja. Ndio nikasema kwamba macho yetu sasa tutashirikiana na watu wa Chumbuni, mashikio yetu yatasikiliza maoni ya watu wa Chumbuni. Kwa hiyo ndugu viongozi, Nitakaa kwa muda, nitamwachia mwenyekiti wetu wa kikao aliyokifungulia aongoze sasa kusikiliza maoni yenu. Mseme mlokuwa nayo kwa ajili ya maendeleo ya chama chetu, kwa ajili ya kujenga chama chetu. Asanteni sana na kushukuruni sana.